Bunge la 13 ni bunge haramu. Unakubaliana na kauli hiyo?
Tena umeniuliza swali zuri. Unakuta huko mle bungeni na wapambania wananchi, ukiingia mtandaoni wanasema ubunge wa mchongo, au sio? Umeelewa? Yaani hao unaowapambania. Unajua Tanzania ngumu dadangu. Na hakuna kitu kibaya kama kuwaacha CCM na serikali yake waendelee kushaini. Ipo siku wataleta sheria pale bungeni, kwa sababu wapo wenyewe kwa wenyewe, ya kuwachapa viboko wananchi. Na itapita. Lissu na Mheshimiwa Mbowe kama nakumbuka. Ulitengenezwa, yani ile vita ilitengenezwa, lengo tu CHADEMA ipasuke.
Juzi tumeona Waziri Katambi ametoa agizo kwamba vyama vya siasa viache kufanya mikutano. Wewe unalizungumziaje hili?
Tumehama kwenye sheria, tunaishi kwa matamko. Yaani leo hii mtu anatamka na wote mnaenda huko huko alikotamkia.
Bajeti iliyotoka inasemekana ni bajeti ya kizalendo kwa sababu pesa za nje zipo kidogo, zimepungua. Wewe unaamini bajeti hii inaweza ikatufikisha?
Pale tumepitisha trilioni 62. Katika hiyo trilioni 62 bajeti ya ndani ni trilioni 43. Watu wanafikiri hizo trilioni 43 zipo. Yaani ndo tunaanza kukusanya tarehe 1, ilikuwa lini jana? Yaani ndo tunakutegemea wewe mwananchi tukukusanye hizo hela ndo tukakuletee maendeleo. Umenielewa?
Na mara ya mwisho Mheshimiwa, nimetazama ulitoa hoja kuhusu utitiri wa kodi na baadhi ya wabunge pamoja na spika wakawa wamekukosoa vikali, na mwisho wa siku ukawa umeomba radhi.
Yeah.
Natamani kufahamu ile radhi uliomba kwa kukubali ili yaishe ama uligundua kwamba umekosea?
Pale sikuomba radhi. Zile hoja zangu kama ulizisikiza vizuri, Mheshimiwa Spika alisema nilitakiwa nizipeleke kwa mfumo wa maandishi. Yaani kwa kifupi sio kwamba nilikosea, ila utaratibu nilioutumia kwa wakati ule. Kwa sababu pale tulikuwa tunapitisha sheria ya fedha. Kwenye nchi hii kila mwaka inatengenezwa sheria mpya ya fedha ya mwaka husika. Yaani kwa kifupi zile tozo ambazo zinakuwa zimepitishwa pale bungeni zinatakiwa ziundiwe sheria. Sasa ile siku ndio tulikuwa tunapitisha hiyo sheria ya fedha ya mwaka 2026 2027. Sasa kama unapingana nayo hiyo sheria, inakutaka upite ruti ya maandishi, uandike maandishi halafu uwapatie wao waje wakujibu, na sio kupresent orally tunaita ile ya ana kwa ana, kwa sababu hawatapata muda wa kuanza kuchambua kifungu kwa kifungu pale bungeni kwenye bunge live. Ndio ilikuwa hoja yake. Kwa hiyo akasema hayo mambo yako ilitakiwa yaandike. Hapa hatuna muda wa kuchambua kifungu kwa kifungu, leo ni kupitisha. So ni kama nilipresent hoja ambazo is too late. Yani kwenye deadline ndo tunapitisha sasa. Wataenda kuchambua saa ngapi? Ndio ilikuwa hoja. Yaani kama uliona alivyofanya Ado Shaibu, ndio itakuwa na mimi nifanye vile.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukizungumzia chama chako cha Chauma, mwanzo tulikuwa tunaona kwamba mna mwelekeo tofauti kipindi cha no reforms no election na matukio yote ya Oktoba 29, lakini kwa sasa hivi tunaona kama mwelekeo umebadilika.
Yeah.
Una maoni gani juu ya hilo?
Kwanza mimi nimeingia Chauma sikuwa na cheo chochote kwenye chama Chauma. Yaani mimi nilivyotoka kule nimekuja Chauma nikawa mwanachama wa kawaida, kama ambavyo ni mwanachama wa kawaida mpaka sasa. Kilichokuwa kimefanyika, mimi nilitakiwa nifuate msimamo wa chama kwa wakati huo. Yaani ukihamia kwenye chama ambacho wewe umekikuta, lazima ufuate msimamo wa chama. Kwa hiyo msimamo wa chama ilikuwa ni kushiriki nini? Uchaguzi. Na mimi kwa sababu naheshimu chama changu nikaingia kushiriki uchaguzi na niligombea ubunge jimbo la Njombe mjini. Bahati mbaya sikutangazwa, lakini nikapata kura nyingi ambazo zilinipa sifa ya kuwa mbunge wa viti maalum, kwa sababu utaratibu wa chama ulikuwa wazi na Mheshimiwa Katibu Mkuu Salum Mwalimu alizungumza wazi kwamba mgombea wa viti maalum lazima uwe umegombea jimbo na umepata kura zaidi ya 30%. Kwa hiyo mimi jimbo sikutangazwa, lakini nilipata kura zaidi ya 37%. Kwa hiyo licha ya kwamba jimbo sikutangazwa, nikapata ubunge viti maalum.
Yeah.
Tukimzungumzia Salum Mwalimu, tumeona jana kama sio juzi, kuna baadhi ya watu wametoka wakasema kwamba Salum Mwalimu alikuwa yuko mbele ya mwenyekiti. Ni kweli kwamba Salum Mwalimu ana cheo zaidi ya mwenyekiti wa Chauma, kwamba anaweza kutoa maamuzi ambao yatamvuka mwenyekiti?
Hapana, unajua changamoto ya Tanzania hii, stories zinavyoripotiwaga mitandaoni na uhalisia kwenye ground unakuta ni vitu vili tofauti. Lakini nikwambie kitu, hivi vyama vya upinzani hivi serikali na visabotage sana. Yaani wanaweza wakawatengenezea kitu, msipojua mnakuja kujua mmeshaumizana, wameshawatengenezea jambo. Yaani kwa mfano naweza nikaweka mfano uchaguzi wa Chadema ule wa Lissu na Mheshimiwa Mbowe kama nakumbuka. Lakini ule uchaguzi ulitengenezwa, yani ile vita ilitengenezwa lengo tu Chadema ipasuke. Sasa mtakapokuja kujua mmeshaumia. Ndicho kinachoendelea huko sasa hivi. Yaani Chauma ilikuwa inakuja vizuri na inaendelea kuja vizuri, lakini kuna watu ambao hawatamani hivi vitu, yani hawatamani vyama vya upinzani vishaini. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo wana import enmity, muanze kulumbana, muanze kugombana ili muache ajenda yenu sahihi ya kukosoa serikali iliyoko madarakani. Yeah.
Tukirudi kwenye upande wa bunge, umesema vitu vingi sana ambavyo unatamani vingerekebishika kwenye bunge, lakini tunajua kwamba kila kitu kinakuwa kina pande mbili, nzuri na mbaya. Kuna kitu chochote kizuri ambacho unakiappreciate kwenye bunge hili?
Mimi ninachoweza ku appreciate ni kwamba kuna vitu tulivizungumza bungeni kama upinzani vimerekebishwa baadhi. Hiyo inanitia moyo kwamba kumbe ukiwa na jambo lako na ukala msimamo na ukalizungumzia jambo lako bila hofu, bila uoga, sio kwamba serikali haisikii, inasikia na sometime inaenda kutekeleza. Naweza nikakuwekea mfano magari ambayo yametengenezwa kuanzia miaka 20 kwenda mbele, waliongeza kodi ilifika 50%. Yaani kama gari nje umenunua milioni 100, ikifika bandarini hapo, hiyo ni kodi moja inaitwa custom duty, kodi ya ushuru wa forodha, waliweka 50% juzi kwenye hiyo sheria iliyopitishwa juzi. Mnakumbuka tulivyopiga kelele mle ndani, wamepunguza kutoka 50% wamerudisha 40%. Ukija ishu ya bodaboda, tulipiga kelele mle ndani tena, ile tuliungwa mkono hadi na wabunge baadhi ya CCM. Usajili wa bodaboda waliweka 150,000 kutoka kwenye 95,000. Sisi tulienda na msimamo wa kwamba usajili kwanza usilipiwe, kwa sababu hii bodaboda ikiwa bandarini pale imelipa kodi 4. Sasa anavyoingiza kusajili TRA ili ingie barabarani, hakuna haja ya kumtoza tena 150,000. Kwa hiyo ile hoja mzizi wake ni upinzani, ilianzishwa na upinzani. Ilivyokuja ikaungwa mkono na baadhi ya wabunge wa CCM, wakaondoa ile ongezeko la 55,000. Kwa hiyo wakarudi kwenye 95. Na vitu vingine vingi sana ambavyo tulivipigia kelele kama upinzani. Siku tuna wind up, siku waziri wa fedha ana wind up ile bajeti yake, wakaenda wanavipunguza kama 5% hivi. Kwa hiyo kutoka kwenye zero mambo yetu kusikilizwa hata kwa hiyo 5% na kufanyiwa kazi, sisi tunaona mambo yetu serikali inayasikiliza na ikiamua inatekeleza. Sasa kazi yetu ni kutokata tamaa. Ipo siku tutafikisha hata 50% ya maoni yetu ili yapokelewe. Uliona Ado Shaibu alivyo present maoni yake kwa njia ya maandishi, wakiwa wanahojiana kati ya yeye na waziri wa fedha, spika akiwa anawaongoza. Katika hoja zake 12 kuna hoja 6 zilichukuliwa. Kwa hiyo as opposition party, sisi kama vyama vya upinzani na wabunge wa upinzani, kazi yetu ni hiyo, kuionyesha serikali tundu ambapo wao hawaoni. Swala la kutekeleza, watekeleze wasitekeleze, sisi tumetimiza wajibu wetu, hilo namba moja. Lakini wasipotekeleza, wamewakosea pia wananchi, sio sisi, wamewakosea wananchi ambao ndo wanalipa kodi ili serikali iendelee kuwa madarakani. Hata wewe unaweza kuwa rais wa nchi hii, kwa sababu kodi watu wameshawekewa mfumo wa kulipa, wanalipa kila siku. Kwa hiyo utafika pale utakuta pesa zipo za wananchi.
Na utaongoza nchi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu katiba ipo na kanuni zipo. Wewe kama rais unatakiwa kufanya nini? Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga anyone can be a president in this nation.
Hapo mwanzo umezungumza chama tawala kuruhusu vyama pinzani viweze kufanya mikutano yake. Tukizungumzia hilo swala, juzi tumeona Waziri Katambi ametoa agizo kwamba vyama vya siasa viache kufanya mikutano. Wewe unalizungumziaje hilo?
Unajua hii nchi, licha ya kwamba hizi sheria zetu zina changamoto, lakini ukija kwenye mambo ya vyama, mfumo wa vyama vingi, ukija kwenye mambo ya sheria ya vyama vya siasa, ukija kwenye katiba yenyewe imeongea vizuri sana kuhusu mikutano ya hadhara. Lakini kwa sababu tumehama kwenye sheria, tunaishi kwa matamko. Yaani leo hii mtu anatamka na wote mnaenda huko huko alikotamkia. Kwa hiyo mimi nasema kuzuia mikutano ya hadhara kwa mtazamo wangu ni uoga. Umenielewa? Ni uoga. Kwa sababu kama ishu ni kwa ajili ya usalama wa nchi, si vyombo vya usalama vipo? Umenielewa? Mtu anayefanya jinai, na bahati nzuri jinai kwa mujibu wa sheria huwezi kumhamishia mwenzio. Yaani wewe ukipiga ni wewe, tunadili na wewe. Umenielewa? Kama hiyo mikutano ya hadhara kuna watu wanafanya jinai, ndio wachukuliwe hao wanaofanya hayo makosa ya jinai. Hakunaga mbadala wa kosa la Juma akalibeba Joni. Yaani kwa kifupi, kosa labda limefanywa na Chauma la jinai na mtu wa Chauma, kiongozi whatever wa Chauma. Hakunaga kusema kwa sababu kiongozi wa Chauma amefanya hili kosa, basi na Chadema na CCM wote linawahusu. Jinai hairithishwi. Kwa kifupi, jinai tunadili na wewe personally. Umefanya tukio ukiwa kwenye mkutano wa Chadema, hatudili na Chadema, tunadili na wewe binafsi, wewe as an individual.
Okay.
Ndio maana kosa la jinai likifanywa na mtu afa kafa, na hilo kosa limekufa, halirithishwi kwamba tulirithishe mtoto wake au binamu yake. Umenielewa? Kwa hiyo sijui nizungumzieje, lakini kwa sababu nchi inaenda kwa matamko ndo tunatekeleza. Umeelewa?
Na kuna kauli nyingi ambazo zimekuwa zikisikika hasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hili bunge la 13 ni bunge haramu. Unakubaliana na kauli hiyo?
Ni bunge haramu kwa sababu, yani wale wanaosema ni bunge haramu kwa sababu ya namna uchaguzi ulivyoendeshwa. Umenielewa? Namna uchaguzi ulivyoendeshwa. Sasa kwa mfano sisi, tena umeniuliza swali zuri. Unakuta huko mle bungeni na wapambania wananchi, ukiingia mtandaoni wanasema ubunge wa mchongo, au sio? Umeelewa? Yaani hao unaowapambania. Unajua Tanzania ngumu dadangu. Unafika mtandaoni anakuambia huyo mbunge wa mchongo. Yule anayesema ni bunge haramu wala sipingi. Ni haramu, ila sisi hatujakubali hao maharamia waende kuharamia. Na sisi tunaingia huko huko tukaona huo uharamu wao. Tunaingia huko huko. Yaani wabunge haramu wamepata ushindi wa kutengeneza, halafu tuwaache. Hicho kitendo cha wao kuwa wabunge wa kiwiziwizi hicho tunafuata huko huko. Kwa sababu kuna kitu ambacho vyama vya upinzani vingi havijui. Yaani CCM ukizila kwao ni sherehe. Kwa sababu ni waoga. Kwa hiyo kipindi kile Chadema wamesema hawashiriki uchaguzi, wanafurahi kwa sababu umewapa ahueni, kwa sababu wangekimbizwa sana mkiki wa uchaguzi ule, hoja nyingi za Chadema hawawezagi kuzijibu. Kwa hiyo walivyosema washiriki wakasema asante Yesu, tungenyooka. Umeona? Kwa hiyo usifanye kitu ambacho adui yako anafurahi. Yaani wale ukiwazilia sijui umepata ubunge, kwa mfano mimi nimepata huu ubunge viti maalum. Watu wakasema litakuwa ni zile. Ningezila ile nafasi wanachukua mwana CCM wao wanaweka. Umeelewa? Si bora niende huko huko nikachukua hicho kidogo niwasaidie hata wananchi. Nikachukua mawazo ya wananchi nikapeleka. Umeelewa? Kwa sababu sio kwamba hawasikii, wanasikiaga ila hawajagi kusema tutatekeleza. Wanaekti pale wanakupinga. Lakini underground wanaitana vikao, wanaenda kujadili, wanakuja kutekeleza. Na hakuna kitu kibaya kama kuwaacha CCM na serikali yake waendelee kushaini. Ipo siku wataleta sheria pale bungeni, kwa sababu wapo wenyewe kwa wenyewe, ya kuwachapa viboko wananchi. Na itapita. Itapita.
Lakini sasa hivi tuko 11 pale, tutaambia wananchi jamani, huku kuna hiki kinakuja, tuunganishe nguvu zetu. Yaani mimi nawazaga ile bunge wangekuwa peke yao, sio ingekuwaje?
Unaweza ukazungumziaje matukio ya Oktoba 29?
Mimi ni matukio ambayo yananiumiza kwanza, lakini pia kuna watu wengi wamefariki ambao mimi nilikuwa nawafahamu, akiwemo kijana mmoja ni wakili, nimesoma naye. Alitoka nje kununua nyama, mke wake amejifungua, akapigwa risasi. Kwa hiyo mimi binafsi naumia na ninalaani, lakini mimi nailaani serikali, silaani wale waandamanaji. Umeelewa? Sikiza nikwambie kitu. Wewe unaga tu hivyo umependeza, umevaa na nini, unaona haya mambo mepesi mepesi, nchi naenda vizuri. Nchi hii watu wana mateso, wana maisha magumu, wanadhulumiwa haki zao, hata uwezo wa kuweka akili hana. Yaani watu wana matatizo huko chini. Inafika mahali ule uzalendo unakushinda. Ndio kilichowakuta wale vijana walioandamana. Yaani imefika mahali uzalendo umewashinda. Yaani hawajui wamwambie nani, hawajui wamlilie nani. Yaani uzalendo sasa ogopa sana wananchi wakifika hiyo level. Yaani wananchi wakifika level ya kukata tamaa kwamba litakalo kuwa na liwe, hakuna dola itaweza kupambana nao. Haipo.
Na kwa mantikio sasa unaamini kulikuwa kuna uchaguzi?
Uchaguzi ule, yani si tuiteje, tuite uchafuzi. Tukisema ni uchaguzi tumewapendelea sana. Ule ulikuwa ni uchafuzi, haukuwa uchaguzi. Umenielewa? Kwanza yani uchaguzi unakuwaje afu watu wamekufa na damu na nini wamezikwa? Yani unahitaji unaupaje lugha nzuri hivyo ya uchaguzi? Ni uchafuzi mimi nasema uliokuwa na mambo mengi ya kidhambi dhambi, mauaji na nini. Lakini mimi binafsi nilivyopata hii nafasi hii, whatever ulikuwa uchafuzi, whatever ulikuwa haueleweki, nikasema hivyo hivyo siwezi kuiachia, lazima niingie mle. Lakini nilivyoingia mle nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nchi hii bila wananchi kusimama na vyama vya upinzani, tunakoelekea ni kubaya zaidi kuliko hapa tulipo. Na maisha sasa hivi yanazidi kuwa magumu. Haya, niwaulize nyinyi, mafuta yamepanda bei ya haya ya magari. Mmeona wabunge wako wanajadili mafuta? Yaani wako serious kuwasemea wananchi kuhusu mafuta? Bunge serious linatakiwa lisimamishe ratiba zote, lijadili jambo la dharura la mafuta kwa sababu linagusa kila mwananchi. Hawawezi kujadili mafuta kwa sababu wao wanalipwa, yani sisi sio wao, sisi tunalipwa kwa bei iliyoko sokoni. Umenielewa? Yaani mafuta yakipanda na mimi bajeti yangu ya mafuta wanapandisha hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kama kupanda kwa mafuta hakumgusi mbunge. Kama wewe unaenda kilomita 100 uko kwenye jimbo lako, unalipa kutokana na hizo kilomita 100 kwa bei iliyoko sokoni siku hiyo. Hii ndio Tanzania.
Tukihitimisha mheshimiwa, bajeti iliyotoka inasemekana ni bajeti ya kizalendo kwa sababu pesa za nje zipo kidogo, zimepungua. Wewe unaamini bajeti hii inaweza ikatufikisha?
Sikiza nikwambie, pale tumepitisha trilioni 62. Katika hiyo trilioni 62, bajeti ya ndani ni trilioni 43. Watu wanafikiri hizo trilioni 43 zipo. Yaani ndo tunaanza kukusanya tarehe 1, ilikuwa lini jana? Yaani ndo tunakutegemea wewe mwananchi tukukusanye hizo hela ndo tukakuletee maendeleo. Umenielewa?
Na kwa mantiki hiyo tutafika sasa nchi ya ahadi.
Hatuwezi kufika. Kwa nini? Ndio maana nakuta kodi zimeongezwa, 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 zimeongezwa. Lengo ni kujaribu kufidia zile fedha za misaada tulizokuwa tunapewa toka nje. USA ndo walikuwa wanadhamini mambo ya ukimwi. Yaani walikuwa wanagharamia dawa za ukimwi na shughuli zote zinazohusu ukimwi. Miradi ya taasisi za private ilikuwa inafadhiliwa na USA. Wamejitoa kwa 100%. Ukija mambo ya lishe, maafisa ustawi, wale wa halmashauri, zile pesa walizokuwa wanatumia zilikuwa ni za ufadhili. Wafadhili wamejitoa kwa 100%. Na mambo mengine wameondoa NGO zao Tanzania, ambazo NGO ndo zilikuwa zinaajiri watu wengi sana, wameondoa. Hawawezi tu kuja kusema ni namna gani Tanzania imeathirika na wafadhili kujiondoa.
Kwa hiyo walichofanya, kwa sababu Tanzania pia hatusomi na hatufuatilii, wameenda wanaongeza kodi, wanaongeza kodi. Kwa mfano hiyo ya ukimwi, zile fedha zilizokuwa zinaingia kwa ajili ya mambo ya ukimwi, sio kwamba wameondoka wale na sisi tumebaki kimya. Walichofanya wameongeza kodi kwenye magari. Kwa hiyo sasa hivi ukiagiza gari una kodi 6. Kuna ya ukimwi wameingiza, kuna kodi inaitwa nini, ukarabati wa bandari, kuna hiyo custom duty, ushuru wa forodha, kuna excise duty na kodi nyingine. Sio kama mnanielewa. Ili ulete gari sasa hivi hapa kuna kodi 6 ambazo ukijumlisha bei uliyonunulia ni ndogo kuliko kodi za hapa. Jiulize, hili gari langu nimenunua mimi Ulaya, linaletwa hapa na napigwa kodi zote hizo. Serikali imechangia nini kwenye hiki kitu mpaka ichukue kodi? Kwa sababu kiutaratibu wewe unalipa kodi kwa sababu serikali imekutendea vitu fulani, imekuboreshea barabara, maji, whatever. Yaani imeadd value kwenye kimali yako. Na ndio maana sheria inasema manufactured goods yoyote, kitu chochote ambacho kimekuwa manufactured, maanake kimeongezewa thamani, ndio unalipa hiyo 18%. Kwa sababu serikali ina mkono kwenye hicho kitu chako. Sasa gari uliyonunua Ulaya, serikali ya Tanzania imekusaidia nini? Si hela yako binafsi. Ikija hapa ni kama laana. Yaani gari ikifika bandarini hapo, bodaboda hizo. Bodaboda tulikuwa tunanunua shilingi 2,800,000. The way walivyoongeza kodi. Ndio maana kuna mbunge alisimama akasema mmetoa hiyo 55,000 kwenye usajili kutoka 150,000 mmerudisha 95,000. Hapo hapo mmeongeza ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa ilikuwa 10%. Sasa hizo wameweka 25%. Yaani kwa kifupi serikali wajanja sana. Wana act kama wamekusaidia kulia, alafu kushoto wamekupiga. Kwa hiyo usipojua unahisi bodaboda wanaweza kusema tumesafari serikali imetupendelea. Ilitaka iongeze usajili, gharama za usajili imeondoa. Wameongeza kwenye ushuru wa forodha kule kutoka 10% mpaka 25%. Na hakuna maisha magumu kama pale serikali inapoamini kwamba chanzo cha mapato ni mwananchi. Sikiliza nikuambie, tungekuwa na serikali inayokaa na kutafakari, iko serious na maisha ya wananchi, isingekuwa inachangisha kodi hata hii moja. Kwa nini? Tanzania ndio nchi pekee yenye madini adimu duniani. Tanzania ina makaa ya mawe ambayo hadi kitukuu chako wewe kitayakuta. Mpaka sasa hivi nchi yenye madini kila mkoa tumefanya utafiti 16% tu. Yaani tumechimba 16%. Ingawaje mimi naamini wanatudanganya. Wanasema tumechimba 16% wakati huko wanaendelea kuchimba. Umenielewa? Lakini Tanzania tuna bandari ambayo yani gari haiwezi kufika Songea mpaka ipite bandarini. Yani chochote hakiwezi kufika huku kusini bila kupita kwenye bandari. Na mizigo kila siku yanashushwa. Yani bandari tu ilikuwa inatosha sisi kuto kuchangisha wananchi. Tuna mito, tuna maziwa, tuna kila takataka. Yani tuna source of income za kufanya tusikuchangishe tena wewe mwananchi. Lakini ni nchi pekee ambayo bibi yako akifa, akilala kwenye hospitali yao, asubuhi inabidi ulipie. Yaani marehemu anatozwa nchi hii. Yaani wanatamani hadi kodi ya marehemu. Haya, mtu amefariki hana ndugu, dai maiti sasa. Ndio maana mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapinga ushuru wa maiti ikilala kwenye hospitali. Wao wanatoza mpaka leo. Leo hii tunakimbizana barabarani, nchi yenye kila kitu. Kila kitu. Tunatozana 1000 moja ushuru wa taka. Sasa 1000 moja inaenda kufanya nini? Takataka ziwe za maduka, ziwe za majumbani. Tafsiri yake ni kwamba watu wanafanya kazi, watu wanafanya biashara, wanalipa kodi TRA, wanalipa indirect tax. Kama ni sokoni hapo Mabibo, manake biashara watu wanapambana zinaenda na wanalipa kodi. Halafu nakuja tena hutaki awe na takataka. Yaani manake waache kujishughulisha, sio? Unakuja kuwadai ushuru wa taka eti 3000 na mgambo asubuhi. Huyu mtu ameshalipa kwenye biashara yake ameshalipa kodi karibia 5. Halmashauri inashindwa kutenga mafuta lita 50 kila mwezi ili magari yakasafishe mji. Kwa sababu kila halmashauri na magari ya taka ya kusombea taka. Manake hapo wanakuchangisha mafuta.
Tena wewe tena ambao umeingiza mizigo yako, una duka lako, unauza, watu wananunua, unalipa kodi. Kwa hiyo ukitafakari unagundua serikali iliyopo madarakani kwa sasa imekaa muda mrefu, bado ina akili mgando. Wale ambao ndo wangewapa mawazo mbadala ndo hawa, mara wafungiwe mikutano, mara sijui wasimamishe nini. Wache uoga. Una kila kitu, una polisi, una nchi, una fedha, una TRA, una madini, una kila kitu. Unaogopa chama cha upinzani? Si ndio ukiache kizungumza ili upate content na wewe? Maana una maisha, una mawazo mgando miaka 63 nawaza barabara tu.
Mheshimiwa, tuhitimishe kwa kupata tathmini yako juu ya utawala wa sheria nchini.
Hakunaga utawala wa sheria. Tanzania tuna utawala wa matamko. Sheria zipo ila hatuzitumii, hatuzifuati. Tunaishi kwa matamko. Aliyesema ni nani? Ni waziri. Tuendage hivyo hivyo. Kesho amesema nani? Juma, tuendage hivyo hivyo. Tunaishi kwa matamko. Sheria tumeweka chini ya vitanda. Tumefunika. Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.